E bwana, karibu tena kwenye kisima cha matukio ya burudani kutoka Tanzania pamoja na pande zote za dunia. Na leo tumekusogezea moja katika matukio makubwa kabisa kutoka hapa Jittuh Media. Najua bado unaendelea kuenjoy, unaendelea kuburudika na michongo ambayo sisi tunakusogezea. Bro, kama hujasikia jina la Diamond Platnumz, unajua kabisa hii hapa ni brand ya nguvu, lakini pia show ambayo aliweza kuifanya pale London tarehe 13 Juni mwaka 2025. Aise, hii hapa inaitwa historia. Karibu kwenye content yako pendwa kabisa, na kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza like, comment na usisahau kusubscribe. Let's go. Show hii iliweza kufanyika katika ukumbi wa kifahari kabisa wa Royal Albert Hall, moja katika venue kubwa kabisa za heshima duniani. Hapa ndipo mastaa wakubwa kabisa kama Adele, Ed Sheeran pamoja na Beyonce wanakuja kucheza show zao. Sasa hivi ni zamu ya Diamond Platnumz kutoka Tandale, kutoka Tanzania. Diamond Platnumz aliingia na energy ya Simba, full live vocals, dance kali pamoja na stage ambayo iliandaliwa kitaalamu zaidi kuliko kawaida za show zote za Afrika Mashariki. Watu walijaa hadi wakakosa viti. Diaspora ya Afrika ilikuwa pale kushuhudia historia ikitengenezwa. Diamond Platnumz aliweza kuperform nyimbo zake kubwa kubwa kabisa kama Jeje, Number One, African Beauty na hata Komasava ambaye aliweza kumshirikisha Shley Nkosi kutoka pale South Africa. Kila ngoma ilipigwa na band live, yani hakuna playback, hakuna chenga chenga. Kitu kingine ambacho kilileta hamasa zaidi ni jinsi ambavyo mashabiki kutoka mataifa mengine mengi kabisa wakiimba Kiswahili. Yani Diamond Platnumz ka export utamaduni wa watu hadi Ulaya. Yani utamaduni wa Tanzania umeenda mbele ya zaidi. Watu wengi kutoka nchi mbalimbali, kutoka Ufaransa, kutoka pale Uingereza, walikuwa wakionekana wakiimba Kiswahili tena fresh kabisa. Aliweza kuwaimbisha Number One, aliweza kuwaimbisha The One, yani watu wana go crazy na ngoma za Kiswahili. Akaongeza spice kwenye jukwaa kwa kuleta surprise guest Juma Jux, wote walipiga live kama movie ya Netflix. Na baada ya show kulikuwa na after party ya hatari. Tunnel Vision Club London iliwaka moto hadi saa 9 usiku. Show hii haikuwa tu tamasha, ilikuwa ni declarations. Diamond ameonyesha kuwa msanii wa Afrika Mashariki anaweza kuvunja mipaka, kufanya show ya hadhi ya Grammy na bado akaimbisha Kiswahili. Kwa mara ya kwanza kabisa na kwa mara nyingine, Simba ameweza kuweka bendera ya Tanzania juu ya ramani ya dunia, na hii hapa ni inspiration kwa wasanii wengi sana kutoka hapa Tanzania kwamba inawezekana tu. Lakini kwa sasa twende tukaiguse impact ya show ya Diamond Platnumz pale Uingereza, the way ambavyo aliweza kuperform, the way ambavyo aliweza kuua ile show. Impact ya ile show kwenye game nzima ya muziki ina impact gani? Kwa mara ya kwanza kabisa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameonyesha kabisa kwamba tunaweza kufika jukwaa lolote lile duniani na si tu opening act bali kama headliners. Diamond Platnumz ametengeneza mlango mkubwa sana kwa wasanii wengi sana Tanzania, akawapa ujasiri ya kwamba inawezekana, akaiweka Tanzania kwenye meza ya kimataifa. Tayari tunawaona wasanii chipukizi wakitamani ku dream bigger, sio tu kusaka views, bali kupiga show kwenye stage kubwa kubwa za Ulaya. Kila kijana sasa anajua kwamba muziki wa Bongo Flava unaweza kwenda Royal Albert Hall pale Uingereza. Lakini pia kwa upande wa East Africa, show hii imeonyesha uzito mkubwa sana hapa East Africa kwenye ramani ya muziki wa Afrika. Wakati West Africa wakisumbua kwa Afrobeats, Diamond Platnumz anaweka mstari wake wa Bongo Flava kuwa ni jeans halali kabisa ya kimataifa. Na sasa lebo kama WCB, Next Level Music, hata wasanii wa Kenya, Uganda pamoja na Rwanda wanao njia ya kufika pale na njia zote zimefunguliwa. Lakini pia hii show ina impact gani kwa Afrika nzima? Show hii imemweka Diamond Platnumz kwenye ligi moja na mastaa wa Afrika kama Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido ambao tayari walishafanya show kwenye venue kama hizi hapa. Kwa hiyo Tanzania sasa haina tu star bali ina superstar. Na huyu star sio wa Tanzania tu, ni star wa bara zima la Afrika. Na ndio maana media kubwa kama BBC, Trace pamoja na MTV Base ziliweza kuripoti hii show, na ilikuwa ni bigger than show, ilikuwa ni movement. Na kwa kifupi zaidi, show ya Diamond Platnumz katika Royal Albert Hall ilikuwa sio tu historia kwa Diamond Platnumz, bali ni historia kwa muziki wote wa Afrika Mashariki, na bila shaka hii hapa ni chombo cha kubadilisha narrative kwamba Afrika Mashariki inaweza na imeshaweza. Lakini pia kwa upande wa wasanii ambao waliweza kupanda katika ile stage pale katika show ya London ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz hakupanda peke yake, aligawa nafasi ya kimataifa kwa wenzake. Tuliona wasanii kama Tiwa Savage, tulimwona Mr Flavour ambapo aliweza kukiwasha pale na ngoma yao ya Party. Kuna ngoma kibao ya Nana, moja katika kazi ambazo walizifanya kwa pamoja yeye na Diamond Platnumz. Lakini kwa mdada Tiwa Savage ni moja katika wadada ambao wana impact kubwa sana katika game ya Afrika. Tunaona pale nchini Nigeria ni moja katika watu ambao wanaheshimika sana kutokana na kazi ambazo waliweza kuzifanya katika game ya muziki, katika Afrobeat na engo nyingine za sanaa. Sasa kiufupi ni kwamba hii show ya Diamond Platnumz pale Uingereza ni moja Moja katika show ambazo ziliweza kutake over, ni moja katika show ambazo ziliweza kuitikisa Afrika kwa namna moja au nyingine. Tunamuona kabisa kwamba surprise ambazo aliweza kuzifanya ni kubwa kabisa. Aliweza kuperform ngoma ya number one akiwa na Davido, moja katika kazi ambazo alikuwa amezipata dakika za kwanza kabisa, anazitafuta kolabo na wasanii wa nje. Sasa ngoma ya number one iliweza kuimbwa na mashabiki, yani ni kama yupo Tandale, ni kama yupo Mtwara, ni kama yupo Arusha hivi, yani ngoma wanaziimba ni kama wanazijua yani. Sasa hii hapa ni moja katika vitu ambavyo vilikuja kushangaza watu wengi sana kuona ya kwamba ngoma za Kiswahili za Diamond Platnumz zinaimbwa ni kama yupo Tanzania tu. Hii hapa ni moja katika show ambazo ni tishio kwa wasanii wengi sana wa Afrika kama kina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido pamoja na Rema, moja katika wasanii ambao wanaonekana kuishikilia Afrika kwa asilimia kubwa sana. Hii hapa imeweza kuthibitisha kwamba ukiachana na wasanii wakubwa wa Nigeria ambao tunawatazama kama icon za Afrika, hata Diamond Platnumz yupo katika nafasi za juu kabisa na nafasi kubwa kubwa kabisa ambayo ameweza kuishikilia gemu ya Afrika, ameweza kuishikilia gemu ya East Africa pamoja na kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho umeweza kuenjoy zaidi katika show ya Diamond Platnumz pale Uingereza? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.